Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Somalia imwagia sifa Tanzania, yasema ni mfano kwa maendeleo, uzoefu, za kubaliana kutumia fursa za kiuchumi kijamii EAC, kushirikiana maeneo matatu sekta ya afya. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika MRC wapewa maagizo athari za mvua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Biteko ataka mkutano shule binafsi wizara 4, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kawambwa akutana na aliyemkosea adabu, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mvua yaua watoto watatu familia moja, habari katika ukurasa wa 20. Barabara 5 za fungwa mamlaka ya Ngorongoro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika taasisi upasuaji ubongo mishipa ya fahamu yaja, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni MPINA CCM jino kwa jino, kauli zake bungeni kuhusu mawaziri, kifo cha Magufuli za wakira viongozi wa chama, mwenyekiti wa mkoa amshutumu mkutanoni kwa kuacha mambo ya wananchi, wachambuzi wazungumzia hatima yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. ACT wataka gharama za maisha zishuke, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Semu na kiongozi mstaafu wa chama hicho Zitto Kabwe na wanachama wa chama hicho wakipunga mkono wakati wa maadhimisho ya miaka 10 ya chama hicho yaliyofanyika Moshi mkoani Kilimanjaro. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Biteko atoa kauli utitiri wa kodi shule binafsi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Rais Samia ataja maeneo ya kuisaidia Somalia, habari katika ukurasa wa 2. Ukuta wa ua wanne wa familia moja, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri upigaji serikalini hii, CAG mstaafu aonyesha tatizo lilipo, trilioni 2.78 za hofiwa kuliwa kufisadiwa mwaka mmoja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yaahidi kuisaidia Somalia kurejesha amani, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ACT yasema haitakubali kuhujumiwa uchaguzi, habari katika ukurasa wa pili. Samia atoa msamaha kwa wafungwa 1082, habari katika ukurasa wa 3. Vijana hawa wanatoa wapi ujasiri huu? Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mwinyi ahimiza ushirikiano na Saudi Arabia, habari katika ukurasa wa pili. Waziri akuta harufu wa dini huku watumishi wakidai stahiki, habari katika ukurasa wa 3. Biteko serikali kushirikiana na sekta binafsi sekta ya elimu, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Silva bado hakieleweki Man City, habari katika ukurasa wa 22. Benchika adaiwa kuomba kuondoka Simba, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limepambwa na habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mgeni wake Rais wa Shirikisho la Jumuiya ya Somalia Dr. Hassan Sheikh Mohamud wakiangalia burudani ya ngoma za utamaduni wakati alipowasili katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Lakini pia ninalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ushirikiano wa kimkakati ni kati ya Tanzania na Somalia. Rais Samia na mgeni wake Rais Sheikh Mohammed wafanya mazungumzo yenye faida. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Lubinga UVCCM waibeba ajenda ya rais kwa vijana, ni kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3.
Gazeti hili limeandika umuhimu wa kutibu mapema ugonjwa wa macho ukoma, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Katiba sheria ni nguzo za muungano, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa Aprili 26 mwaka 1964 ikiwa ni muungano wa mataifa mawili huru, Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Undani wa taarifa hii umeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Dr. Biteko azitwisha shule maadili kwa watoto nchini. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi hususan shule binafsi. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Dr. Mwinyi afichua faida za uhusiano na Saudia. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na wazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Zanzibar Saudi Arabia kuimarisha ushirikiano, habari katika ukurasa wa 2. Zanzibar kuendeleza vita dhidi ya malaria, habari katika ukurasa wa 2. ZDCEA yaonya watumishi wanaojihusisha biashara ya dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 3. Wafungwa watoroka baada ya ukuta wa gereza kuvunjika Nigeria, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kulia akizungumza na balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania Yahya Mohamed Okeishi aliyefika Ikulu mjini Zanzibar jana kuzungumza na rais. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata akiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni anasepa matano ya mtoa benchi Kasimba vigogo wampandia dau beki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 9 wa gazeti hili. 46 pointi alizonazo Simba kwa sasa ikicheza mechi 21 za ligi kuu ikiwa na nafasi ya 3. Habari ni katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 9. Gazeti hili limeandika Yanga yashtuka yapambana Pacome. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Exclusive maisha ya Diarra Pacome kambini, habari katika ukurasa wa 14. Gazeti hili limeandika mashauzi Kopa hufunika raha za pwani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arteta abeba ujuzi wa Arsenal Wenger, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika matokeo Premier League, West Ham 2 Liverpool 2. Premier League leo ni Tottenham dhidi ya Arsenal, mchezo unapigwa leo Jumapili saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika Premier League leo Jumapili ni Nottingham Forest dhidi ya Manchester City, mchezo utapigwa saa 12:30 jioni City Ground. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Gazeti hili likipambwa na hadithi ya Jana Dume katika ukurasa wa 16, ikiwa leo ni sehemu ya 20. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi. Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi Februari mwaka 2024. Siku nzuri kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzeina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzeina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila